Mimi napenda kuchukua misimamo ya wastani. Mimi nasema mziki ukiongozwa vizuri unaweza kuwa na msaada mkubwa katika kuhamasisha jamii. Kuna nyimbo aliimba mmoja kuhusu habari za ukimwi. Au chukua ile ya Feruzi, hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, masela ndugu zangu buriani, kwaherini, kwaherini, kwaherini.
Kitandani, matatani, kwaherini.
Niliona fahari starehe nilizofanyia papara, nilibadili mademu kama vidaladala, nkenda nimepanda hili, nikirudi nimepanda lile, nikataka starehe zote nizitawale. Hata kumkumbuka Mola wangu ilikuwa ndoto, nikatekwa na starehe za ulimwengu, kumbe na ukimbilia moto. Ona sasa yalionisibu kwa dada yake Bashiri. Nilishasahau kwamba tushakutana kimwili, nikamtongoza tena kwa mara ya pili. Akaja na J pale, kijana vipi? Panga foleni moja moja ndio mpango na nini. Ukiitizama ile ilifika mara mpaka akapata tunzo yule.
Alipata gari yule.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa mziki kama ule unautathmini, halafu nioneshe balaa lake liko wapi? Dhambi yake iko wapi pale? Sauti, maudhui. Sasa ukiwa na msimamo mkali kila kitu utasema hakifai, na ukiwa na msimamo laini kila kitu utasema kinafaa. Misimamo mizuri ni ile ya wastani, ya kuliangalia jambo kimaslahi, kidini, katika vipimo vyote, afu ukasema kwa hili tunaweza kukubaliana nalo, kwa hili hatuwezi kukubaliana nalo. Huu ndo msimamo mzuri, hasa katika jamii ya leo yenye changamoto nyingi za sayansi, teknolojia, utandawazi na mambo kadha wa kadha. Bwana Bakari, hii nafikiri ingekuwa mada nayo hii. Manake imetuchukulia muda kweli kweli.
Mimi nataka siku moja hiyo mistari unishushie tena tu.
Ala. Kijana vipi, mbona upange pole moja moja hapo? Asema dokta, mimi nimekuja pata hitimisho. Naona hii ndo nguo yangu ya mwisho. Dalili zote zaonesha nimeathirika. Nimekuja pima tu nipate uhakika. Ninao dokta, usinipe moyo. Ni kama kumpa mfupa utakuna kibogoyo. Dunia mimi sina muhimu, kuaga dunia imenipasa na imenilazimu, naona bora tu nielekee kuzimu. No, no, hayo ni maamuzi ya ajabu, tena ni ulimbukeni kujiua pasipo sababu. Akamwambia maneno tele. Litizame lile jamaa. Sasa mziki kama ule utausema haramu kwa kipengele kipi? Nani anayethubutu kunyanyuka kakata viuno katika maneno kama haya? Kwa hivyo nafikiri tunahitaji kuchuja music.